Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwa hiyo bado wana deni kutoka kwetu. Deni walilokuwa nalo, nendeni sasa mkafanye. Nendeni South Africa. South Africa pale mwende mkashinde nusu fainali kama tulivyoshinda sisi kaka zenu. Nendeni mkashinde fainali kama tulivyoshinda sisi, lakini hatukubeba ubingwa. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukifanya. Hatuhitaji kelele. Kelele za mtaani kwamba mmefika hapo mkatutambie, huku sio shida zetu. Tushatoka. Ndio maana sisi tumeondolewa kwenye vilabu bingwa ambavyo kwenye nchi zao ni mabingwa. Wewe kwenye nchi yako bingwa kutoka wapi? Hakuna mtu ambaye ni bingwa kwenye huku shirikisho.
Wewe finali ulifika wapi? Kwenye kombe gani?
Nilifika fainali nusu ya shirikisho.
Kombe gani?
Nilifika shirikisho fainali.
Sasa kwa nini shirikisho leo unaikataa?
Na aliyotutoa sisi ni MC.
Nani? Aljaz.
Kwa hiyo tunachowaambia ninyi kwamba bado hamjafika tulikofika sisi. Mkafike na ili iwe big story, mwende mkalibebe lile kombe. Tunachowaambia kitu kimoja, nimpongeze sana msemaji wetu Ali Shaban Kamwe, ni kiasi gani amekuwa amefika mpaka fainali na medani amevaa, lakini hatukuona akitoa chozi.
Utaishangilia Simba ikicheza fainali?
Nitaishangilia ikibeba ubingwa, ikifika fainali sio story. Aende akacheze fainali hata kwenye mazingira tuliyopitia sisi. Hakuna asiyejua tumecheza fainali kwenye mazingira magumu brother. Kwa hiyo afike huko. Kwa tunachowaambia, huu mpira tuliokutana nao leo, hichi kipigo alichokipata Azam siku ya leo, tumpongeze sana Azam kwa sababu hichi kipigo Azam amekuwa jasiri. Azam kuleta timu uwanjani anatakiwa kupigiwa mizinga takriban 10 kwa sababu amefanya kitu cha maana. Kuna watu mpaka leo wamekimbia wanautaka mchezo. Ukiwasikiliza hata sio wao, Dazu anakuambia mechi tunao tunatamba nayo. Swali kwake, wewe mwanadada unaotaka mchezo, wewe si ndio ulikataa masaa 8 za usiku, saa hizi unautaka. Wamekutekelezea shida zako wale uliowaambia uchezi mchezo wote uchezi, saa hizi wamekutekelezea. Huenda ametekelezewa kimya kimya, sisi hatujui.
Wakina dada, wakina nani? Wakina dada wakina nani?
Dazu unakwambia, Dazu ni CEO wa Simba, dada yetu.
Kizinga, Simba imepanda kwa ubora kwenye ranking za CAF nafasi ya 4 kwa ubora. Pengine hili kama mwakilishi wa Tanzania kwako una neno gani?
Nimelisikia vizuri sana. Kwanza nikupongeza kwa swali zuri. Wewe umechelewa, tulikuwa tumeshadadavua hili jambo. Lakini ukweli ni kwamba wewe unaweza kutuambia umeona kwenye peji ipi kwamba Simba amepanda mpaka nafasi ya 4?
Hujaona hizo taarifa?
Na kuuliza wewe umeona kwenye peji ipi? Sio peji zote.
Wewe
Nataka niwaambie Watanzania wote wanaofuatilia hapa. Nenda kachunguze peji ya Kafu. Nenda kwenye peji ya Kafu, kaangalia wapi Kafu wameandika Simba amepanda mpaka nafasi ya 4. Haiwezekani mtu aliyefeli ameenda shirikisho kwa kupitia mlango wa nyuma nafasi ya 3, aende akawazidi Experience ya Tunisia, aende akavizidi vilabu ambavyo, tulia kwanza, achana na lakini bado nipo kwenye hotuba. Umeelewa bwana? Hawezi kwenda kuwazidi watu hivi. Brother, nikuulize wewe, mtu ambaye mpaka sasa hivi ametolewa kwenye robo finali, wewe uko shirikisho huko mkiani, uende ukamzidi?
Ni kama Simba amekuzidi mbali. Young Africans yupo nafasi ya 11. Pengine hii distance kwako unaizungumzia?
Hiyo nafasi ya 11 wewe umeipata kwa nani? Yaani mimi ninachokitaka mniambie ni peji ipi? Ngoja turudi kwenye darasa. Ukweli ni kwamba wanaotoa hizi takwimu sio Kafu, ni makampuni binafsi. Umenielewa bwana? Nisikilize, hiyo takwimu kaitoa nani?
Kwa hiyo wewe uamini kwamba Simba alipofuzu ameongeza point?
Siamini. Nisikilize.
Uamini kuna point zimeongezeka?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Shabalala, ukimsikiliza maneno ya Shabalala kapteni. Kapteni anasema kwamba wao walideserve. Umesikia bwana? Kapteni anasema, bwana mtu tulia kidogo. Kapteni Shabalala anasema walipokuwa Cairo waliambiwa na ile timu pinzani, mbona mna timu nzuri, hamkudeserve kuwa hapa. Kwa nini mmekuwa hapa?
Unalikwepa swali Kizinga, unalikwepa swali.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Shabalala anasema tumetereza, tutajipanga, wakati mwingine tutakuwa kule tulikokuwa. Brother, wewe ni shahidi. Simba kuenda hatua shirikisho kwa kupitia mlango wa nyuma nafasi ya 3, lile ni anguko. Wakubali kwamba walianguka na huku walikokuwa haikuwa saizi yao. Walitakiwa kuwa huku tulipo kaka zao, hata kama tuliondolewa.
Kumalizia basi neno lolote kwa mashabiki wa Yanga baada ya ushindi wa leo.
Neno lolote kwa mashabiki wa Yanga, tuambie kitu kimoja. Sala na dua zinahitajika kwa wachezaji wetu. Vita imekuwa ni kubwa. Ukiachana na vita tunayopitia nje ya uwanja, vita nyingine imehamia ndani ya uwanja. Unaweza kumuona Lydia Ucho ulikuja mpango mkakati, akafanyiwa madhila mpaka leo yuko benchi, tumemkosa. Unamwona Pacome Zouzoua ya Arabi, msaidia afya yake irudi imarike. Huyu ndio man of the match alikuwa leo, lakini wamemfanyia ukatili, ameshindwa kuwa man of the match. Huyu Pacome Zouzoua ni sumu inayotambaa, silence killer. Unaweza ukamuona.
Kuna mijadala kuhusiana naye na Pacome Zouzoua, kuhusiana na Elie Mpanzu alichokifanya jana.
Kumfananisha Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua ni kumkosea heshima. Wallahi nawaambia ni kumkosea heshima. Pacome Zouzoua mmoja, Elie Mpanzu 6.
Wewe umeelewa.
Niko vizuri.
Umelewa.
Sijalewa, niko salama.
Maajabu mtu anayefanya kwenye kombe la CAF je mfananishe na ligi.
Kombe la kafu kitengo gani?
Shirikisho Confederation.
Shirikisho umefeli, umefaulu? Wewe umefeli.
Nimefeli, niko nusu finali.
Nisikilize nikwambie, Pacome Zouzoua alikuwa kwa vilabu bora, vilabu bingwa, yani timu iliyochukua ubingwa ndani ya nchi yake, alikuwa anacheza pale. Tukaondolewa katika raundi ya makundi. Si umeelewa?
Mwamposa jana hakuna chama cha Mwamposa, zile siasa tu, kila mtu anaenda kwa hujaziona chumvi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo Dube siku hizi ashawajua waganga na siku hizi. Au sio bwana? Kuna watu washaanza. Ukienda kwa Dube, mimi binafsi sio tukienda, mimi nikienda mimi kama mwenezi wa Azamu. Au sio bwana? Nani? Ndugu yangu mimi kwa mganga kila siku sikauki. Yaani wala sikufichi katika hilo. Mimi kwa waganga sio mimi sikauki. Umeelewa? Nani? Sisi hatujazidiwa chochote zaidi, kocha wetu ametufelisha. Umeelewa? Sisi Yanga hajawahi kutuzidi. Umeelewa? Sisi kocha katufelisha. Haiwezekani timu kipindi cha kwanza inashindwa kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Umeelewa siji? Timu inakosaje kutengeneza nafasi ya kufunga goli? Hata nafasi moja haijatokea. Wewe kelele wewe bana wewe. Wewe vipi? Kanunue kwanza jezi ya timu yako ndio uje kuongea na mimi. Jezi una. Wewe vipi? Umesikia sijui? Kwa hiyo kocha hawa na mimi nasema kwa sababu sisi msimu ujao tunaenda kwenye Confederation. Hilo halipingwi kama kufa kwa binadamu. Tunaenda kwenye kombe la shirikisho. Kila siku kila siku kutoka kwenye preliminary round inatutia aibu. Cha kufanya viongozi wetu watie nguvu kwenye hii timu. Au sio bana? Ili msimu ujao tufanye vitu vinavyoeleweka. Haya tunatambiwa uwanja wetu wa nyumbani. Sikiza wapuuzi hao. Wapuuzi wanatutambia kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Haya mambo gani haya? Eh? Hivi vitu vinatuumiza washabiki, tunaumia. Sasa Simona, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nawapeni siri moja. Nawapeni siri moja. Unamwona wale kuja kunipigia vuvuzela? Washabiki wa timu hizi zenu za ulisi hizi wana akili kama za nyumbu. Umeelewa sijui? Unamjua nyumbu? Nyumbu anaweza katolewa nduki hapa na Simba, au sio bana? Akakimbia kwa spidi kubwa, kufika mbele akasimama. Hajui hata alikuwa anakimbia kitu gani, hajui alikuwa anakimbia kitu gani. Kasahau alichokuwa anakimbia. Kwa hiyo ni akili yao midogo, akili zao kama nyumbu. Sasa yeye anakuja kunipigia kelele mimi vile ni yake kitu gani? Ni yake mimi ni hamaki. Umesikia? Kwa hiyo akili hawana. Mimi nawasamehe tu watu kama hawa.
Yanga wanasema miongoni mwa kilichowaleta leo ni kumwangalia Faisal Salum kwa sababu
Yanga hawana hela za kumlipa Fei. Yanga Fei mpaka leo anadai Yanga hela. Umeelewa sijui? Mpaka leo unaongea naye Fei anadai Yanga. Fei alikuwa analipwa kwa mafungu mafungu. Umeelewa sijui? Mshahara milioni 4 lakini mtu anamlipa laki sita sita. Umesikia atacheza hiyo timu? Hivi wewe leo Fei analipwa milioni 16. Leo hii Fei baada ya kulipwa milioni 16 mkataba wake ukiona unaelekea mwishoni, maana msimu ujao bado tunaye. Mkataba unaelekea mwishoni, Azam inamlipa milioni 16. Anataka milioni 30. Yanga kulipa milioni 30 nani? Hela ya magodoro, wana kampuni ya magodoro itaweza kumlipa Faisali? Fei analipwa na Azam Malindi. Umeona ndio unaweza kumlipa Fei. Wewe utaweza kumlipa Fei? Wewe kuna timu kumlipa Fei Tanzania hapa? Fei amepewa karatasi na anahangaika asaini shilingi ngapi hela mshahara. Wewe unafikiri unamtaja taja Fei utampata?
Wameahidi kumjengea.
Nyumba ameanza kujengewa na Azamu, wewe utamjengea nini? Safari kama kupewa nyumba tunampa bangalo sio nyumba. Umeelewa sijui? Safari kama kumpa tunampa bangalo sio nyumba. Wewe Yanga kuna mtu kumlipa Fei? Wachezaji walikuwa wanadai mishahara. Wachezaji wao wenyewe wanategemea nini? Posho. Wanamshukuru Mungu. Yaani timu wachezaji wanashukuru kupata posho tu. Watu wanaendeshwa na posho, sio mishahara. Mishahara wanalipwa wachache tu mpaka wanafunga ndoa nchi hii. Wewe hujui, wewe hujui wachezaji wanapewa mishahara na mke wajui bana nchi hii. Wewe wajui wanapewa wake hujui. Yale yale. Ah, yale yale. Yale yale. Asa angalia kazi. Ah, unasemaje sasa wewe? Hiyo askrimu.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Huyu ni mwanangu. Na kama mwanangu nimwambie toka asubuhi, familia. Mimi ni baba, wewe unajiita tajiri sawa. Ila timu ya kwanza kuanzishwa Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans. Timu kongwe, timu kubwa na timu yenye maarifa. Nyinyi kazi yenu kuuza screen na zika mpaka kazi yetu ni kulamba.
Wewe akili hauna. Umesikia? Huyu akili hana.
Nisikilize.
Mwangalie kwanza wigi aliovaa na mchezo anaofanya.
Nisikilize kwa makini.
Wewe unasemaje sasa?
Nisikilize kwa makini.
Kuna kazi hapo?
Nisikilize kwa makini. Huyo Bakhresa mwenyewe tajiri yake hawezi kununua wigi kama hili. Ili wigi, naomba nikwambie kitu kimoja. Ili wigi limeingia juzi na ndege kutoka Uturuki.
Astaghfirullah.
Nisikilize kwa makini.
Nyinyi mnakubali mambo haya?
Bigi, nisikilize kwa makini.
Huu si uchizi huu? Hivi wigi kamari hapa lipo linachuja rangi.
Mimi Dadi Yanga. Mimi Dadi Yanga.
Mwangalie.
Nisikilize. Huyu mwanangu, nisikilize taratibu ndugu yangu, usipate pressure.
Rangi inachuja hii.
Hapo nyuma pigwa moyo anaenda mbio. Namjua ndugu yangu ana dege dege huyu. Sawa? Naomba kitu kimoja nizungumze. Umati wote unaouona huo sio umekuja kushangilia Azam. Umati wote umekuja kushangilia timu ya Tanzania. Li timu la Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Naomba kitu kimoja msikize.
Umemsikia?
Naomba msikize kitu kimoja.
Unamsikia? Ah, subiri nikwambie, subiri nikwambie. Wewe mimi nataka nikupe taarifa moja. Nakupa taarifa isikilize vizuri. Huyu anasema umati wote ngoja kushangilia. Ila umati huu wa Tanzania, umesikia? Huu umati anaosema yeye ndio umati ambao haujawahi kuona kombe la kafu lolote. Hawa Ndazimu. Umeelewa sijui?
Jamani, tulie, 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 tulie.
Hawa ndazimu.
Sikia, naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba nikwambie kitu kimoja.
Kijana wangu, nitakutanisha, nitakupeleka kanisani ambapo anasali. Makumbusho.
Sawa. Aya, andika namba yangu.
Sawa. Sawa, naandika namba yako.
Alete simu.
Haya. Jamani, namba hii inachukua kwa niaba ya Max Nzengeli. Watanzania na wajua maneno yenu. Mwandalizi Chazi Abeli.
Hatukawii.
Nachukua hapa namba.
Hatukawii.
Andika hapo.
Wasisikie.
Makumbusho au si?
Sawa.
Max Nzengeli.
Sasa usiniangushe na wewe.
Siwezi kukuangusha.
Asija akajaeta.
Waambie Azam tawi letu hao.
Mimi nasemaje? Chukua.
Nzengeli, nitamfikishia.
Wale juzi wale
Sikiza nikwambie.
Nitakupeleka dukani kwake.
Sawa. Ila anaponisikiliza popote, mimi nipo tayari kuzaa naye.
Nzengeli outfit, sawa? Nitakupeleka.
Akia Mungu. Akia Mungu, tulia, mimi naongea ukweli au mimi naongea uongo?
Nitakupeleka dukani kwake Nzengeli outfit, sawa?
Sawa.
Sinza pale Vatican.
Ni dipu, mbona sasa kama umeifuta?
Nakubipu, namalizia kazi nitakubipu.
Usiniangushe.
Sawa.
Tunaacha Chalinze mbali.
Max, I love you so much.
Sawa.
Sawa, asanteni.
Wajua familia yake unampenda wewe.
Amekusikia.
Jamani, du. Ila ile kati lilikuwa linamuhusu
Wajua unamtaka na familia yake.
Tumetoka mbali ujue.
hili.
Sawa, kesho nakupeleka dukani kwake. Nzengeli outfit.
Tatizo napatikana Chalinze mimi.
Mashabiki wa Yanga mnashoboka vibaya nyinyi.
Niko mbali yani.
Unampenda mtu mwenye familia yake sasa.
Atakupa nauli.
Koma bwana we nini?